Na ngapi? Ha? Al-Bukhari ma naarifuhu 52, 1252. Al-Bukhari rahimahullah. Al-Bukhari anatupatia hadith katika bab ambayo ameitaja nini tunasema baada an-nida. Naam, nini tunasema baada ya adhan. Fasaqa alhadith عن طريقه عن علي بن عياش قال حدثنا علي بن عياش قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. فبخاري ametupatia isnadi yake akisema hadathana man? Ali ibn Ayyash قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، كما متى محمد صلى الله عليه وسلم لسيما من قال حين يسمع النداء اللهم رب هذه الدعوة التامة آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم القيامة. Tunaijua hadith. Naam, hasa ilikuwa ni tariqa au ni tariqa ipi, uslub ipi muhaddithin walikuwa wakichukua fi taamulihim ma hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza ilikuwa isnadu qawlik ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Hiyo hadithi ambayo unaitaja utaja na isnadi yake kwa mpaka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, hiyo ndio ilikuwa ni uslubu ya kwanza. Manake min at-tabi'in ma sahat anhum, matabi'in walikuwa wakisema lamma waqa'at al-fitna qalu sammu lana rijalakum, ilipokuanguka fitna, fitna yenyewe ambayo wanaitaja ni kuuawa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, walikuwa wakisema sammu lana rijalakum, hebu tuambie hizi hadithi mnasema unasikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani amekufikishia? Sammu lana rijalakum. Fayundhar ila ahli sunnah fayu'khadh hadithahum wa yundhar ila ahli albid'ah fala yu'khadh hadithahum. Kisha baada hapo wanaangalia yule ambaye ametoa hadith, je, ni mtu wa sunna, ni mtu ambaye anafuata hadithi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam, inakubalika hadithi yake. Ikiwa hayuko kati miongoni mwa watu wa sunna, walikuwa wanafanya nini? La yakbalu hadithahum. Hiyo ndio ya kwanza. Naam, tariqa al-awwal. Ikiwa huna isnadi yako, min al-mutaakhirin ma yabdauna bi takhrij al-hadith, wanaanza kusema hii hadithi imetoka wapi. Sasa tutafanya takhrij ya hadith fupi kabla ma nadkhul fi sharh al-hadith wa istinbat al-fawaid minha au minha. ففي تخريج الحديث أمي تاجة بخاري نا أحمد نا أبو داود كلهم عن طريق علي بن عياش، wote wameitaja mubashara kutoka kwa nani? Ali ibn Ayyash ambaye ni Abu al-Hasan al-Himsi. Naam, thiqa. Wote wameitaja kutoka kwa Ali ibn Ayyash mubashara, kisha wakataja wengine mathalan An-Nasa'i na Tirmidhi wa Tabarani, wote wakaitaja hii hadith bilwasita, bimaana baina yao na baina Ali ibn Ayyash kuna mtu mmoja. Sawa? Tasawarna. Naam, Bukhari, Ahmad na Abu Daud wameitaja mubashara kutoka kwa nani? Ali ibn Ayyash. Wengine wakaitaja an Ali ibn Ayyash bi wasita, bimaana kuna mtu baina yao na Ali ibn Ayyash. Hawa wote walitaja hii hadith kama vile nimewaeleza, nao adadi yao ni 11. 10 na ngapi? 11. Wa 12 ni Baihaqi, saqahu min tariq Muhammad ibn Auf al-Tai an Ali ibn Ayyash.
Al-Baihaqi fi al-Kubra akaitaja vipi? Wasita wake alikuwa nani? Muhammad ibn Auf At-Tai, naam, an Ali ibn Ayyash. Na huyu Muhammad ibn Auf At-Tai Abu Abdullah Al-Himsi kadhalik, maulama wa jarh wa ta'dil, mathalan Abu Zur'a alisema huwa saduq, huwa saduq bimaana alikuwa na sayyi al-hifdh عند Abu Zur'a. Naam, ama Yahya ibn Ma'in na An-Nasai wathaquhu, walisema yeye nini? Thiqa, famaqbul hadithu. Hao wote 11, naam, maada Muhammad ibn Auf at-Tai wameitaja hii hadith vile ilivyo, akazidisha Muhammad ibn Auf at-Tai kwa kusema innaka la tukhliful mi'ad. Katika hii dua ambayo mtu anasema katika mwisho wa hii dua baada al-adhan, akaizidisha Muhammad ibn Auf at-Tai kalima innaka la tukhliful mi'ad. Sasa ni mtu mmoja amekhalifu watu wangapi? 12. Naam, mtu mmoja amekhalifu watu wangapi? Katika hadith tunaita riwaya shadha. Tunaita riwaya nini? Shadha, lianna khalafa thiqa athiqat ghayruhu, khalafa thiqa athiqat ghayruhu. Mtu ambaye ni thiqa lakini amekhalifu watu ambao ni thiqat wengine. Watu 11 wameitaja bila kusema innaka la tukhlifu almi'ad. Kisha akaja Muhammad ibn Auf at-Tai akasemaje? Innaka la tukhlifu almi'ad. Hii ni daraja ya kwanza ya takhrij. Ya pili, watu ambao walikuwa wakiandika Sahih al-Bukhari. Naam, watu ambao walikuwa wakiandika Sahih al-Bukhari, mmoja wapo anaitwa Kushmihani. Anaitwa nani? Kushmihani anaandika Sahih al-Bukhari min tariq Farabri an Kushmihani an Farabri an Bukhari. Kushmihani akaongeza katika Sahih Bukhari alipoandika innaka la tukhliful mi'ad. Sasa hii ziada hii kalima tumeipata mahali pawili. Ya kwanza ni Muhammad ibn Auf at-Tai, ya pili ni mwandishi wa Sahih Bukhari ambaye anaitwa nani? Kushmihani. Maulama wanasema nini kuhusu huyo Kushmihani? Wanasema kana lahu ziyadat la tathbut, alikuwa akiongeza katika Sahih Bukhari vitu ambavyo havithubutu. Naam, sasa tunaipatia hii lafdha innaka la tukhlifu al-mi'ad, hukumu ipi? Naam, inakubalika kama haikubaliki? Kulingana na dirasa ambayo tumefanya haikubaliki. Naam, liannaha lafdha shadha, na ikiwa ni min azawaid almadhkura fi sahih Bukhari tunaipata basi min tariq al-Kushmihani, wa huwa kanat lahu ziyadat la tathbut. Sawa? Asa tariq ya kwanza baada ya kutaja isnad na hadith ilikuwa ni tariq ya maulama wa hadith kufanya takhrij alhadith. Shamaliza takhrij. Ya tatu ni istinbat au dhikr الراوي, maarifa au taarif birawi alhadith. Na nani ni rawi wa hii hadith min as-sahaba? Nani min as-sahaba amepokea hii hadith? Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah ni nani? Antum طلاب الشيخ فلكم معاملة خاصة. جابر بن عبد الله الناني. نعم، الأنصاري. Jina lake kwa kikamili, jazakallahu khairan ya Sheikh. Jabir ibn Abdullah, naam, ibn Amr ibn Haram. Sawa, ibn Amr ibn Haram huwa Jabir ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram al-Ansari al-Khazraji. Al-Ansari al-Khazraji. Ukhtilifa fi kunyatihi, kunya yake kuna ikhtilaf, watu wamesema ni Abu Abdullah, wengine wakasema ni Abu Abdurrahman, wengine wakasema ni Abu Muhammad. Imma Abu Abdullah, Abu Abdurrahman au Abu Muhammad. Amesilimu Jabir bin Abdullah akiwa mdogo. Washahida bai'a al-Aqaba athaniya.
Bai'atul Aqaba ya pili ameihudhuria Jabir bin Abdullah akiwa bado ni mdogo, illa Allahumma hakushuhudia vita vya Badr na Uhud lisighari sinnihi. Baba yake lahu wa li abihi suhba, yeye na baba yake wote ni masahabi. Mama yake ni Unaisa waqilat Nusaiba, kulluhum sahabiyun, walakin lam yashhad al-Badr wal-Uhud lisighari sinnihi awalan, kwa umri wake mchache, na kisha babake alimwamrisha aangalie madada zake. Alikuwa na dada tisa, afwan, madada wangapi? Mali hiyo, naam, mahr, mashaallah. Faamarahu abuhu an la yahdhura al-Badr wal-Uhud liyar'a akhawatuhu at-tis'a, ili aweze kuangalia madada zake wangapi? Watisa. Na Jabir ibn Abdullah alipokuwa mgonjwa katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili amzuru, akamwambia ya Rasulullah, mimi nikifa, naam, ambao watanirithi itakuwa ni kalala. Itakuwa ni nini? Ma maana alkalala? Nini maana ya kalala? Hufadh alquran, ha? Yastaftunaka, naam, man laysa lahu usulun wala furu', mtu ambaye hana wazazi, usul wala furu', ambao ni nani? Watoto. Yeye amegonjeka, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nikifa sina wazazi ambao watanirithi wala sina watoto. Fa in alau au nazalu, sina wazazi wala mababu wala sina watoto wala wajukuu. Naam, urath kalala. Nazalat ayatul kalala bisababihi. Aya ya kalala ilishuka kwa nani? Jabir bin Abdullah. Alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akashuhudia aliyoshuhudia katika maarik, akarejea Madina. Fakana mufti almadina fi zamanihi, alikuwa ni mufti wa Madina wakati wake, mpaka ambapo alikufa akafariki Madina, akazikwa Baqi'. Nasal Allah azza wa jal an yarda anhu, amin. Jabir bin Abdullah anatusimulia hadith an nabii sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man qala hina yasma'u an-nida, atakaposema mtu anaposikia an-nida. Ma huwa an-nida? Taarifu al-maani. Sasa tumeanza taarifu al-maani, khutwa ya nne katika kufanya taamul na hadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma huwa an-nida? Nida ni nini? Wazee wangu, mwito. Huu mwito ambao tunaizungumzia ni upi? Al-adhan. Naam, qala hina yasma'u an-nida, mtu ambapo atasikia adhan, naam, akasema Allahumma. Ma maana Allahumma? Naam, al-yamin, ewe Mwenyezi Mungu. Naam, kalimatu an-nida mukhassasun biman? Birabbil alamin. Hii kalima Allahumma haitumiki ila kwa mtu mmoja, nani? Allahu azza wa jalla. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wa, mola wa hii ad-da'wa at-tamma. Hii da'wa at-tamma ni nini? Mwito ambao umekamilika ni nini? Ma maana da'wati at-tamma? Naam, kalimatu at-tauhid. Ad-da'watu at-tamma ambayo ameitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii hadith ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kalimatu at-tauhid. Hii ndio da'wati tamma ambayo anahitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa wewe unamuuliza Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma, ewe Mola wa hii da'wati tamma, ati Muhammadan, mpe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alwasilata walfadilata wab'athu maqaman mahmud. Hizi kalima tatu Kulluha tadul ala shay'in wahid, zote zinarejea katika kitu kimoja. Ati Muhammadin alwasila. Ma maana alwasila? Ilikuwa ni katika tariqa almuhaddithin, wakitaka kufanya taarif ya kalima watatafuta mwanzo katika imma katika Quran au katika sunnati nabawiyya, isipopatikana wataangalia katika al-lugha al-arabiyya. Fa hii kalima wasila tunaipata katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an hadith Abdullah ibn Amr ibn al-As, hadithi ambayo imeipokea Muslim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha sami'tum an-nidaa faqulu mithla ma yaqul al-muadhdhin, useme utakavyosikia ama vile vile ambavyo muadhdhin anasema. Thumma salli alayya, kisha niswalieni. Faman salla alayya salatan wahida sallallahu biha ashra, mtu ambaye ataniswalia mara moja atamswalia Allah azza wa jalla mara ngapi? Maana ya kumswalia mtume ni nini? Kumwombea rahma na kumtakia rahma kutoka kwa Allah azza wa jalla. Naam, hii ndio sisi taarifu yetu. Sisi tukimswalia mtume inamaanisha hivi, tunamuuliza Allah azza wa jalla amtakie nini? Rahma. Tamam, ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman salla alayya salatan wahida, Allah anakuswalia mara 10. Inamaanisha nini Allah kukuswalia wewe? Maanake kuna clip ambazo zinaenda kwa net, watu wanafanya tafsiri yao ya hii swala, subhanallah, mpaka wakamuingiza Allah katika kalimatul ubudiyya, wanasema Allah anafanya ibada, waliyadhu billah. Sasa lazima tujue Allah kukuswalia wewe inamaanisha nini? Mtu mwingine ghairak. Jazakallahu khairan, zadakallahu hirsan. Inamaanisha nini Allah kuswalia? Naam, yuthni alaik, Allah anakusifu fi mala'in akbar wa khair. Subhanallah, anakusifu Mwenyezi Mungu kwa malaika. Hii ndio maana ya sala, Allah kukuswalia wewe. Isije mtu akakuja akakudanganya kwamba Allah kukuswalia kwamba Allah anafanya ibada. Hii ni fikra batila. Subhanallah, kumzulia Allah azza wa jalla. Naam, sallallahu biha ashra, Allah atakuswalia na hiyo kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sala moja mara 10. Thumma sallallahu li alwasila, kisha niulizieni mimi kutoka kwa Mola wenu nini? Alwasila. Fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia hii maana ya wasila ni nini? Akasema ni daraja kule janna, haipaswi ila kwa mtu mmoja. Wa arju an akuna ana hu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ninatamani insha Allah, ninatarajia nitakuwa ni mimi. Faman sa'ala Allahu li alwasila, mtu ambaye ataniulizia mimi kutoka kwa Mwenyezi Mungu alwasila, halat lahu shafaati, itakuwa shafaa yangu ni halali kwake. Asa hii wasila ni nini? Ni manzila fil janna ambayo ukimuulizia Mwenyezi Mungu ampatie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utapata nini? Utapata shafaa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal fadila, na al fadila ni nini? Ni fadl, kwamba Mwenyezi Mungu atamfadhilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye akuwe mwenye kufanyia watu shafaa yaum alqiyama. Yeye ndo atakuwa mtu ambaye atatufanya nini? Shafaa. Fa faddalahu Allahu ala sa'iri alkhalq, amemfadhilisha Mwenyezi Mungu juu ya watu wengine wote. Wab'athhu maqaman mahmuda, namfikishe ewe Mola maqaman mahmud. Maqam mahmud ni nini? Tunapata maana yake katika Qur'an. Hufadh ainakum, Suratul Isra. Naam, Allah anasema nini? Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Maqaman mahmuda, hii maqam mahmud nini? Ndo shafaa yenyewe.
Ala ashhar alaqwal wama rajjahahu Ibn Hajar huwa ash-shafa'a. Maana hii maqam mahmud nini? Shafa'a. Fa hizi kalima tatu zote zinarejea kwa kitu kipi? Zote zinarejea katika shafa'a. Alladhi wa'adta, ile ambayo umemahidi ya Allah. Naam, halat lahu shafaa'ati yawm alqiyama. Mtu ambaye atasema maneno haya itakuwa ni halali kwake kupata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kufanya taarifu almaani, tunaangalia je, kama kumekuwa na riwaya ya vitu vingine katika hadith. Fajaat fi ba'd alriwayat baada dhikr alwasilata walfadila kama fi at-Tabarani, imekuja katika Tabarani Ibn Sunni afwan, imekuja katika riwaya ya Ibn Sunni baada dhikr alwasilata walfadila ziyadat kalima والدرجة الرفيعة، الدرجة الرفيعة. وهذه زيادة كذلك غير مقبلة، hii ziada pia غير ثابتة. نعم، غير ثابتة. Ikakuja pia المقام المحمود، المقام المحمود بالتعريف، imekuja katika baadhi الروايات المقام المحمود بالتعريف، ولكن الأصح والأقرب إلى الصواب هو ذكره نكرة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم تأسى بكلمة القرآن، ile ambayo imepatikana katika Qur'an, ile ambayo imepatikana katika Qur'an nini? Nakira. Naam, maqaman mahmudan wallahu a'lam. Naam, maswali sasa kabla tujaingia katika fawaid almustanbata fi hadhi alhadith, alfawaid au asila ilaykum. Hii hadith imepokewa na nani katika ashabu alhadith? Imepokewa na nani? Wa kwanza Bukhari, wa pili Abu Daud, wa tatu An-Nasai, wa nne Imam Ahmad na Tirmidhi wa ghairuhum. Tamam. Wote wameipokea katika rawi yupi? Watu tunaona walikuwa na vitabu lakini hawako wanaandika. Naam. Wameipokea min ayi rawi? Bukhari na Ahmad na Abu Daud wameipokea bidun wasita an man? Mwenye ambaye atahitaji atapata hadia. Ismuhu bilkamil. Muhawala jayida. Laka nisf hadiya insha Allah. Ha? Abu Hasan Al-Himsi. Abu Hasan, la, Abu Abdullah Al-Himsi, afwan. Abu Abdullah Al-Himsi, Ali ibn Ayyash. Wakaichukua hii hadith watu wangapi? 10 na ngapi? 11. Naam, vile ambavyo tuliitaja. Wa 12 akaitaja vipi? Na ziada ipi? Ha? Innaka la tukhlifu al-mi'ad. Katika kitabu kipi cha hadith? Baihaqi fi al-Kubra. Naam, Baihaqi fi al-Kubra. Na aliitaja an tariq man? Baihaqi alitaja an tariq man? Muhammad ibn Auf man? At-Tai. Laka kamil الهدية إن شاء الله. وشيء كامل إن شاء الله. Muhammad ibn Auf At-Tai, Abu al-Hasan. Naam, Muhammad ibn Auf At-Tai. Muhammad ibn Auf At-Tai tulisema maulama walisema yeye ni ima thiqa kama Yahya ibn Ma'in na nani na Nasai. Nani akamtaja kwamba yeye ni saduq? Ha? Nani akamtaja yeye ni saduq? Nusina. Naam, Waarabu husema kaburna wa nusina, tumekuwa wakubwa na tukasahau. Labda wazee wangu tunaweza kupatia udhur, lakini wadogo wetu subhanallah, vijana wenzangu, la udhra lakum.
Abu Hatim Ar-Razi akasema yeye nini? Saduq. Ahsant. Naam. Tukasema hii lafdha innaka la tukhlifu al-mi'ad nini? Ni shadha. Shadh maana yake nini? Ma maana shadh? Naam, ma khalafa thiqa athiqat. Alipokhalifu mtu ambaye ni thiqa, naam, lakini amekhalifu nani? Thiqat wenzake. Kisha tukaipata hii ziada iko katika nusakh al-Bukhari, watu ambao wanaandika Bukhari, huyo ambaye alizidisha hii lafdha ni nani? Naam, Al-Kushmihani. Al-Kushmihani an Farabri an Bukhari. Naam, Kushmihani riwaya yake ni Kushmihani an Farabri an Bukhari. Huyo Kushmihani ndo aliongeza. Naam, na tukasema yeye tabia yake Kushmihani ilikuwa nini? Kuongeza katika sahih. Naam, ma la tasih an al-Bukhari. Tamam, mumtaz. Kisha tukataja الصحابي لهذا الحديث. من هذا الصحابي؟ اسمه بالكامل. Tulisema imma Abu Abdullah au Abu Abdurrahman au Abu Muhammad. Jabir ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram. Mumtaz. Al-Ansari Al-Khazraji. Amesilimu lini Jabir ibn Abdullah? Naam, akiwa bado mchanga. Akashuhudia nini bado akiwa mchanga? Bay al-Aqaba athaniya. Mumtaz. Je, alihudhuria maarik zipi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alihudhuria zipi?
جميع المعارك ما خلا بدر.
Ma ada Badr wa Uhud. Kwa sababu ipi? Mashaikh wangu, acha niwapatie mashaikh wangu nafasi. Alikuwa mdogo na nini nyingine? Binti tisa. Naam, alikuwa na dada tisa. Mashaallah, tabarakallah. Babake alikuwa amempatia amri awaangalie. Tamam, mumtaz. Akakutajia hadith ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Man yasuqu lana alhadith bitamamihi bidun isqati harf? Nani ambaye atatutajia hadithi nzima bila kupunguza wala kuongeza harf? Wala kahadiya kadhalik insha Allah, kahadiya. Naam, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, naam, man qala hina yasma'u an-nida
رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم.
أحسنت وجزاك الله خيرا. أحسنت وجزاك الله خيرا، زادك الله علما وحرصا. من قال حين يسمع النداء اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم القيامة. Naam, nawafungulia majali ya sual, asila. Hii ndo ikhtisari tariqatu almuhaddithin fi taamulihim ma ahadith an-nabawiyya. Tamam? Ikiwa mtu akona swali kulingana na ambalo tuliyozungumza, falyatafaddal. Bismillah.
Huwezi kutia Sayyidina.
Asli ya ad'iya ni tawqifiyya. Asli ya dua ni nini? Tawqifiyya. Tukisema tawqifiyya tunamaanisha nini? Unahitaja vile ambavyo imepokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah, hata masahaba wakiitaja hadith kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wale ambao walikuwa baada yao, naam, ikiwa katika hadith kulikuwa ni qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hata itamka qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hata kwa hadith qala an-nabiy, ama kwa dua imekuja qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hawataifanya qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lianna ad'iya Tawqifiyya. Naam, la nuzid wala nanqus, wallahu alam. Swali la pili. Naam.
Swali katika ilmu hadith, je, taarifu ya ashadh ni sharti iwe athiqa khalafa athiqat au kad yukhalif man huwa awthaq minhu wa a'lam?
Naam. Idha khalafa man huwa awthaq minhu nusammihi munkara, nusammihi munkara. Mtu ambaye atakhalifu mtu ambaye ni ana nguvu zaidi kuliko yeye, tutaita hii riwaya nini? Munkar. Wala mushahata fi al-istilah. Hii lafdha ya munkar ni aqdam, hii lafdha ya shadh imekuja hadithan, naam, inda almutaakhirin, lakini inda almutaqaddimin min almuhaddithin walikuwa wanajua lafdh munkar, ay mukhalafa kanu yusammunahu munkara, walakin min almutaakhirin ma farraqu baina almunkar والشاذ، والله أعلم. Swala la mwisho.
Baadhi ya adhana huwa wazivuta.
Naam.
Sasa ni lazima uongoje ili uitikie ama uitikie.
Waweza kuitikia man qala hina yasma'u nida, yani baada ushasikia adhan kisha ukaisema. Ama yaqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, unasema kama vile ambavyo anasema muadhdhin. Jaat ani riwayat, unafaa kuisema vile vile Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini ilikuwa ni tabia ya Muawiya radhiyallahu an, alikuwa akisikia alikuwa anasema wa ana kadhalik, wa ashhadu an la ilaha illa Allah, anasema wa ana kadhalik. Fa akhadha alulama almakhadh kwamba unaweza kusema kitu ambacho kinahusika na hiyo adhan. Naam, walakin alawla an ta'ti bi alfadhiha kama yaqulu almuadhdhin li'annahu amthal fi ittiba'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wallahu a'lam. Naam, sasa unaisema baada ya shaisema muadhdhin ndio unaisema hadha afdal. Naam, labda tuongeza swali mbili za mwisho. Tayib, nabda bil yamin.
Ukisema Jabir bin Abdullah ameshindwa kuhudhuria vita vya Badr kwa sababu mbili, ama kwa sababu ya sighar sinnihi na sababu nyingine ambayo ni ya imtithal kwa amri ya baba yake.
Ya baba yake. Naam,
Je, inamaanisha kwamba lau kama angekuwa saghira sinni na ikawa hakuna amri ya baba yake angeruhusiwa kwenda vitani?
na ilikuwa si tabia ya masahaba kutoka kupigana vita illa baada ya nani kupata amri au kupata ruhusa kutoka kwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, kijana wa miaka 12, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemkataza kupigana, naye ana raghba ya kupigana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam man'ahu lisighari sinnihi. Sasa ilikuwa ni tabia yao, hasatan ambao walikuwa wadogo hawaendi kupigana ila baada ya kupata idhini kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, waiyaka inshallah. Ya mwisho
Kuna watu wakisema Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina wa Maulana, huwa Maulana.
sallallahu alayhi wasallam. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Nikidhani kalima maula nitamwachia Sheikh Naaman ajibu, walakin kutumia kalima ya sayyid, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema ana sayyidu waladi Adam wala fakhr. Naam, kutumia kalima au lafdha ya sayyid la ba'sa bihi, ama kutumia maulana nitamwacha Sheikh Nauman insha Allah ambaye ni mkubwa wangu atajibu hilo swali. Wajazakumullahu khairan wallahi alhamd. Insha Allah. نعم، هكذا لعل أنت تعلق في بعض الأمور. الله يبارك فيكم إن شاء الله. Darsa zangu kawaida huwa ni fupi. Naam, darsa zangu kawaida huwa ni nini? Ni fupi insha Allah, hatta la yatashattata al-adhhan, wallahu a'lam, wa jazakumullahu khairan.
Jazallahu fadilata Sheikh abdulqadir hafidhahu Allahu ta'ala ala ma qaddamahu lana wa nas'alu Allah an yaj'al hadha fi mizani hasanatihi. Tumshukuru ndugu yetu yani Sheikh abdulqadir Jana tulitangaza ilikuwa manake al-akh Bisumait Al-Habshi alikuwa ndiye atoe darsa, lakini kwa bahati nzuri au mbaya akataadhar inshallah, na ntoa ahadi ya kwamba atakuja. Manake tulikuwa naye jana katika muda mrefu, lakini bahati nzuri au mbaya akawa kidogo kuna mahali itabidi ende. Al-akh Sheikh Abdulqadir yuko hapa, pengine wengi munamuona mwamfahamu, baadhi yenu mwajua kwamba hamumfahamu. Kwa wale pengine wanaosali katika Masjid Umm Kulthum, yeye ana khutbatul Jum'a baadhi ya siku, na vile vile ana darsa asomesha Adabul Mufrad, yani katika msikiti wa Umm Kulthum kubwa, siku moja kwa siku. Na ndugu yetu ni mwanafunzi alosomea Jamiatul Islamia Almadina An-Nabawiyya katika Kulliyatul Hadith, jazahullahu khairan, na ni mtu ambaye yani ya kwamba atoa katika sehemu za Narok, walillahi alhamd, katika nchi yetu hii ya Kenya, na Allah akampa bakhti ya kuweza kwenda kusoma, walillahi alhamd, akatakhasas katika ilmu ya hadith, na leo yani ametupa darsa ambayo ni fupi, lakini hakika ina faida nyingi, mbali na kwamba changamoto ambazo tuliokuwa nazo hapa za asila, na alhamdulillah natarajia kwamba ameridhika, yani ya kwamba yani kuuliza masuala na alhamdulillah watu wakajibu, ndio uzuri, yani ya kwamba amehisi ya kwamba hakukutana na watu pengine akauliza suala wakawa nyama za kimya. Hata nastaajabu yule bwana mwanafunzi Abdurrahman pamoja na matata yake, lakini alhamdulillah mwalimu wake pia mfurahi ya kwamba ameisoma hadithi yote mpaka akaimaliza. Allah mjaza khair inshallah, inshallah. Na ndio hali alhamdulillah, yani ya kwamba ni jambo ambalo zuri, na alhamdulillah tumefaidika kwa mada hii ambao manake ilikuwa njia ambayo walikuwa wakiitumia ulama ulhadith, ulama salaf katika kuisherehesha hadithi za Mtume, kuanza kuhusu masala ya matni na kueleza rijal na rawi alhadith, maan yani alkalimat wama yustanbatu min alfawaid. Yani hivi ndivyo ilivyokuwa tariqatu almuhaddithin, na hata tukirudi katika vitabu vya hadith ndivyo mpaka leo muasirin, yani ya kwamba ni uslub ambao wanayotumia. Na nitawapa mfano uslub jazahu Allahu khairan ambao manake aliueleza ukiangalia katika kitabu cha 20 hadithan min sahih al-Bukhari na sahih Muslim cha al-Sheikh al-Muhaddith al-Madina Abdul Muhsin bin Hamid al-Abbad hafidhahu Allah ta'ala, ndivyo alivyokwenda na kusherehesha kama Sheikh hapa alivyotuonesha. Na naam, hii ni kuonyesha kwamba huu ndio uslub na njia walivyokuwa ulama ulhadith wakieleza na kuamiliana na hadithi kama hizi, na natarajia kwamba inshallah tutakuwa tumefaidika, na alhamdulillah Sheikh tuko naye, na insha Allah maadamu yuko na sisi hapa, yani tukipata fursa mara kwa mara biidhnillah tutakuwa tukimuita hapa, akija akitukumbusha hapa, akija akituwaidhia, tumwambia hapa msikitini ni wako, na yani marhaban bik fi ayi waqt, yani unapojisikia insha Allah tuwe pamoja na kuliendeleza gurudumu la da'wa biidhnillah. Yani na hapa upande wangu wa kushoto kuna maduati maustadh, ustadh yani Abu Lukman Sharif Nasib hapa ni moja katika yani maduat na maustadh wetu hapa, labda pengine yani atakuwa na yeye ana taaliq fulani, ana chochote ambayo cha kuongezea katika yale ambayo manake aliyoyazungumza Sheikh katika darsa hii yetu ya leo. Hatutoata kumpa fursa yani ya kwamba akaja akaalik, akaja akataja fawaid, akaja akataja chochote, yani kile ambacho akione ya kwamba akiongozea, na muda umebaki dakika kama 5 hivi au 10 insha Allah tufunge darsa yetu. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Wa hatta la yazida ash-shay'u ala aslihi fayanqaliba ila dhiddihi, fa uqaddim ash-shukra al-jalil ila al-akhi al-kabir الشيخ إسماعيل الشيخ عبد القادر، أسأل الله أن يحفظه ويبارك له bima manna alayhi min fadli alilmi wa fadli at-ta'lim. Kwa muda huu ambao mimi nimekaa hapa, na ni mara ya kwanza hakikan mimi kuweza kukuona, na nataraji ni fadhila Allah ambaye amekupa na akajalia leo tuweze kukutana, ya kwamba mimi nimepata nafasi ya kufaidika, na kwa muda kama huu nimepata raghba, bali hata kuweza kuwa nakutana na wewe niwe nazidi kupata faida na zaidi na zaidi. Na pia nachukua fursa hii kumshukuru Ustadh Abu Bilali vile ambavyo anatujali hasa Masjid Mazrui na kutuletea maulama na mashayikh ambao ni kibar. Kila muda, kila miezi, kila mwaka tunanufaika kupitia kwa makaribisho ya Sheikh Abu Bilal kwa kualika watu ambao wana ilmu. Ndugu zangu, wako watu ambao hapa wako katika umri wa baba zangu pia, na pia wako ambao katika umri wa sawa na mimi pia, wengine pia ni wadogo zangu. Wallahi, ilmu huwa alkhairu kulluhu, elimu ndiyo kheri yote. Na sisi kuna siku tutakuja kuwa tunakumbuka nafasi kama hizi ambazo tunazipata kwa shekhe kutuletea wasomi kama hawa. Tunafahamiana. Kuna siku tutakuja kuwa tunawatamani, labda hatutawaona. Sisemi hivi kumaanisha tutawakosa, lakini hiyo ndio asli ya maisha. Taib, tajammuun wa tafarruq, ni watu wanakutana, ni tabaudun wa talaq, ni watu wanakuwa mbali na pia wanafanya nini? Wanakutana. Kwa hiyo kuna siku tutakuja kutamani majali kama hizi, huenda hatutozipata na huenda tutazifungia safari. Tukifika kule ambako ziko, tunaambiwa kwamba wenye majali kama hizo tayari Allah ashafanya nini? Ashawachukua. Kwa hiyo nafasi kama hii mimi nashukuru sana kwa Sheikh ambaye amekuja hapa, na nashukuru pia kwa vile usulubu ambaye anautumia katika kuwa na anafundisha, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri zote ambazo tumezipata hapa ni katika mizani ya kheri siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Fasubhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullah.